It's such a pleasure to see all of you today.
Inapendeza kuwaona tena siku ya leo,
To see the beautiful and to hear the beautiful music, the beautiful ladies.
kuwaona waimbaji na kusikiliza mziki mzuri.
Thank you for the message, Professor Manu.
Asante kwa ajili ya ujumbe, Daktari Manu.
If you're not here in time for the devotional,
Kama hujawahi kwenye maombi ya asubuhi,
you miss the biggest blessing of the day.
mmekosa mbaraka mkubwa sana wa siku ya leo.
But we are thrilled to see each one of you.
Sasa tunafurahi kuwaona wote siku ya leo.
This morning, we're going to talk a little bit about how to live the full life.
Asubuhi hii tutazungumzia namna gani tuishi maisha ya ukamilifu,
Life to the fullest.
maisha katika ukamilifu wake.
And when Jesus was on this earth, he said the following.
Yesu alipokuwa humu duniani alisema yafuatayo.
He said, I am come that you might have life,
Sema, nimekuja ili mpate uzima,
and that you might have it to the full.
uzima uliokamilika.
Have life to the full.
Wana uzima uliokamilika.
Are you enjoying life to the full?
Je, unayafurahia maisha yaliyokamilika
Or are you living behind your sunglasses?
au unaishi nyuma ya miwani yako meusi?
I sometimes tease my friends when we're sitting in church or in a meeting,
Wakati fulani ninawatania marafiki zangu tukiwa kanisani kwenye mkutano au kikao,
and I see them falling asleep.
na ninawaona wakisinzia,
And I say to them, don't fall down dead.
na ninawaambia msije mkaanguka chini mkafa.
My name is Peter, not Paul.
Mimi jina langu ni Petro na wala sio Paulo.
Do you get that?
Nilipata hilo.
Paul was the one who woke up Eutychus.
Paulo ndiye aliyemwamsha Eutiko.
And I appreciated, although I did not like the challenge this morning,
Kwa kweli nafurahi, lakini japo sikupenda sana hiyo changamoto asubuhi ya leo,
because we sometimes look as though we are there,
kwa sababu wakati fulani tunaonekana kama tumekufa,
but we're asleep.
lakini kumbe tumelala.
The Seventh-day Adventist Church has been given an amazing message.
Kanisa la Waadventista wa Sabato limepewa ujumbe wa kushangaza,
Amplification of the gospel in verity.
kusambaza injili katika uzito wake.
The righteousness of Jesus
Haki ya Kristo,
is soon coming.
anakuja upesi.
His mediating ministry in the sanctuary.
Huduma yake ya maombezi katika hekalu la mbinguni,
He's soon coming.
anakuja upesi,
I'm come that you might have life
na amekuja ili tupate uzima
and have it to the full.
na kuishi maisha ya ukamilifu.
The health message is not an optional extra.
Ujumbe wa afya sio swala la kufanya uchaguzi kwamba nifanye au nisifanye.
It is a gift of grace
Ni karama ya neema
given to us that we can live healthy, productive lives of service.
tuliopewa ili tuishi maisha yanayobariki na kugusa maisha ya watu wengine.
Service.
Huduma
Not just to be sleepers in the meeting,
sio tu kuwa watu wanaolala kwenye mikutano,
but to be of service.
lakini maisha yanayotoa huduma.
And that's why I'm excited that each one of you are here,
Ndio maana nafurahi kwamba kila mmoja yuko hapa,
because you see the importance of service through health.
kwa sababu naona umuhimu wa huduma za afya.
Sharing this wonderful message with a broken world.
Kushiriki ujumbe kwa ulimwengu uliovunjika.
Sharing this wonderful message in our churches,
Kushiriki ujumbe huu mzuri kwa makanisa yetu, katika jamii zetu
in our communities, and with our children.
na watoto wetu pia.
We're given instruction by the Lord's servant.
Tumepewa maelekezo na mjumbe wa Bwana.
We should be teaching our children these principles of healthful living
Tunapaswa kuwafundisha watoto wetu hizi kanuni za msingi za afya
from their very youngest age.
tangu utoto wao, tangu wakiwa wachanga.
Ellen White says physiology should be one of the first things we teach our children.
Ellen White anasema somo la fisiolojia natakiwa liwe ni somo la kwanza kwa watoto wetu.
What is physiology?
Fisiolojia ni nini?
It's how we work, how our body functions.
Ni namna ambavyo miili yetu inafanya kazi.
It's what wakes us up in the morning.
Ndicho ambacho kinatuamsha asubuhi,
It's how we go to sleep at night.
namna tunavyokwenda kulala usiku,
It's what happens to your food when you eat it.
kile ambacho kinatokea unapokula chakula.
It's what happens to the body when we smoke
Wakati tunapovuta sigara na kunywa pombe,
or drink alcohol or don't move.
hatusogei.
So physiology, very important.
Kwa hiyo fisiolojia ni somo la muhimu sana.
And in the ministry of healing,
Katika huduma ya uponyaji,
a book which I pray each one of you will read.
kitabu ambacho ninaomba kila mmoja wenu akisome.
I know it's available in Kiswahili,
Ninajua ya kwamba kitabu kisa kimeshatafsiriwa kwa lugha yetu na kwa lugha ya Kiingereza pia na lugha nyingi.
in English, in many languages. And she writes about the importance of natural laws and remedies.
Anaandika umuhimu wa sheria za asili za afya.
She tells us that if we follow these natural laws,
Anasema tukifuata hizi sheria za asili
we can be healthy.
tutakuwa na afya.
We must understand the principles,
Tunapaswa kuzielewa kanuni,
both in the treatment of the sick,
namna ya kuwatibu wagonjwa,
but in also how to stay healthy.
sio tu kuwatibu wagonjwa, lakini pia namna ya kuwa na afya.
There's a saying in English,
Kuna msemo katika lugha ya Kiingereza,
prevention is better than cure.
kinga ni bora kuliko tiba.
To prevent the illness is better than trying to cure the illness.
Kukinga ugonjwa ni bora kuliko kutibu.
Do you get that?
Je, mnalipata hilo?
It's not only better, it is the cure.
Ya sio tu kwamba ni bora, ndiyo tiba yenyewe.
And so what are these natural laws we talk about, that she is talking about?
Sasa hizi sheria za asili anazozizungumzia zikoje?
Pure air, the air that we breathe.
Hewa safi, hewa tunayovuta,
Temperance.
kiasi.
Temperance.
Kiasi.
Not only not drinking and not smoking,
Simaanishi tu kunywa au kutokunywa au kutovuta sigara,
but a balance in life.
lakini kuwa na uwiano katika maisha,
Using all the good things wisely
kutumia vitu vyote vizuri kwa akili
and avoiding all things harmful.
na kuepukana na vitu vyenye madhara.
Proper diet,
Chakula au mlo sahihi, chakula tunachokula,
the food we eat, the liquids we drink,
vimiminika tunavyokunywa,
the use of water.
matumizi ya maji.
All of these are God's natural remedies.
Yote hivi ni dawa za asili za Mungu.
And then importantly, trust in divine power.
Na muhimu kuliko vyote ni kuamini katika nguvu ya kimungu.
It has been shown in big studies
Imeonekana katika utafiti uliofanyika
that people who go to church,
kwamba watu wanaokwenda kanisani,
any church, have less high blood pressure,
kanisa lolote, wanapunguza shinikizo la juu la damu
better mental health,
na afya ya akili, na kuna tatizo pia la ugonjwa wa moyo, wanakuwa na uwezekano mdogo wa kupata saratani.
less heart disease, less cancer. Does any of that sound good to you?
Je, hiyo sio habari njema kwako?
Are you hearing me?
Hivi mnanisikia?
Does it sound good?
Je, inasikika vizuri?
Thank you.
Asanteni sana.
It is good.
Ni jambo jema, ni fursa,
It's a privilege. It's a benefit God promises His children.
ni ahadi ambayo Mungu amewaahidi watoto wake.
And then not only if we follow what He says,
Na sio tu kwamba tukifuata kila anachokisema.
it was preached by our devotional speaker,
Ilizungumziwa pia na yule daktari wetu alipokuwa anatoa somo la asubuhi.
believe God's prophets
Waamini manabii wa Mungu
and you will prosper.
na utafanikiwa.
How many of you have heard of New Start?
Wangapi wamewahi kusikia kitu kinacho New Start, mwanzo mpya? Kabisa.
What does New Start stand for?
Haya, sasa hii New Start inasimama badala ya nini?
Nutrition,
Lishe, mazoezi, maji, mwanga wa jua, kiasi,
exercise, water, sunshine, temperance, fresh air,
hewa safi,
rest,
mapumziko,
trust in God.
kumwamini Mungu.
So all of those are the good things.
Kwa hiyo yote hayo ni mambo mema.
Is our picture? Okay.
La mwanzo mpya.
Have you heard of celebrations?
Mmewahi kusikia neno linaloitwa celebration? Usingizi sahihi kila usiku.
Not being addicted to these things.
Sio kuwa raibu wa simu za mkononi.
Fresh air.
Hewa safi.
A for air.
Hewa safi.
Breathing that fresh air.
Kuvuta hewa safi.
Temperance.
Kiasi.
Integrity.
Uadilifu.
We're going to talk briefly about each of these.
Tutazungumzia kwa kufupi juu ya mambo haya.
And then comes optimism.
Ndipo sasa huja kuwa na mtazamo chanya.
Are you happy today?
Je, mna furaha leo?
Have you smiled today?
Je, mmetabasamu?
Have you greeted your neighbor next to you today?
Hivi umemsalimia jirani yako siku ya leo?
Greet each other.
Sasa ruksa, salimianeni.
Shake the hand.
Shika mkono.
Give the smile.
Mpatie tabasamu.
Show me those beautiful teeth.
Onyesha hayo meno mazuri.
You know, when I stand here and I look at you and you look like this,
Unajua nikisimama hapa afu nimewaona mmezubazuba,
I think to myself, these are not happy Christians.
Nadhani hawa Wakristo sio watu wenye furaha hawa.
Ellen White says we should be cheerful,
Ellen White anasema tunapaswa kuwa na furaha, changamka.
not walking to the kingdom growling and complaining like the children of Israel.
Sio tunaelekea kwenye ufalme wa mbinguni wakati tunalalamika na kunungunika.
We must have joy.
Elekea kwenye ufalme wa mbinguni wakati tunalalamika na kunungunika.
We must have joy.
Tunapaswa kuwa na furaha.
And then we've talked about, and we'll talk more about nutrition.
Na tutazungumzia tena juu ya lishe.
Choosing the healthy foods.
Kuchagua vyakula vyenye afya.
What to eat.
Kwa la kiuchumi
Of trillions of dollars.
Ya madola, matrilioni ya madola.
But there's another debt.
Lakini kuna deni lingine.
It's called a sleep debt.
Deni la usingizi.
People are sleep deprived.
Watu wa hawana, yani watu wameishiwa, wamepungukiwa na usingizi. Wanadaiwa usingizi.
And the science tells us
Na sayansi inatuambia
that when you are sleep deprived,
kwamba unapodaiwa na usingizi,
it's the same as being drunk on alcohol.
Ni sawa na mtu anayekunywa pombe.
Same as being drunk on alcohol.
Sawa na mlevi.
So we can be very good religious Seventh-day Adventists,
Wanaweza tukawa Waadventista wa Sabato wenye dini,
but we can in effect be drunk,
lakini hatuwezi tena kumbe wakati fulani pia tunalewa,
because our brains are not rested.
kwa sababu bongo zetu hazijapumzika.
So now I'm going to ask you to stand up.
Sasa nitawaomba wote msimame.
We have another 10 minutes to go.
Tuna dakika 10 zilizosalia.
I want you to breathe deeply.
Nahitaji sasa mvute hewa ya kutosha.
I want you to stretch.
Au ujinyoshe kidogo.
I want you to smile.
Hebu tabasamu.
Wave.
Hebu punga.
Now, C.
Haya, hasa ya herufi ya kwanza inasemaje?
Choices. Choices.
Chaguzi.
Exercise.
Mazoezi.
Liquids.
Vimiminika.
Yeah, environment.
Environment. Belief.
Imani.
Imani.
Inayofuata? Rest, mapumziko.
Excellent.
Yes.
You can sit down now.
Sasa mnaweza kuketi.
We're nearly done.
Tunakaribia kumaliza.
Air.
Hewa safi.
The environment has lots of air.
Mazingira yana hewa ya kutosha.
Unfortunately, there's a lot of smoke,
Bahati mbaya kuna mioshi mingi na uchafuzi wa mazingira.
pollution. But try and take some exercise where there are trees.
Jaribu kufanya mazoezi mahali penye miti.
If you can get a little bit away from the roads, that's good too.
Ikiwezekana kaa mbali kidogo na barabara yenye shughuli nyingi.
Take time to be outdoors.
Hebu jitahidi kukaa nje
And even in your busiest days,
hata katika siku zenye shughuli nyingi.
look up around you.
Hebu tazama mazingira yanayokuzunguka.
I looked up
Nilitazama
on Sabbath afternoon
Sabato mchana
out of the window of my hotel,
katika dirisha la hoteli yangu,
and I saw these beautiful birds flying by.
kaona ndege wazuri wanaruka.
And then I looked down and saw the trees.
Nikatazama pia miti.
And on Sunday, I walked past these trees
Na siku ya Jumapili nikapita katikati ya hii miti
and saw the beauty of God's creation.
nikaona uzuri wa uumbaji wa Mungu.
Get out into the fresh air.
Hebu toka nje kidogo kwenye hewa safi.
Move.
Tembea.
T for temperance. Temperance.
Sasa tunakwenda kwenye kiasi.
Temperance means abstaining from all things harmful
Kiasi ina maana ya kujiepusha na vitu vyenye madhara
and using wisely that which is good.
na kutumia kwa akili kile kilicho chema.
Is food good for you?
Je, chakula ni chema kwenu?
Of course.
Naam.
Is too much food good for you?
Hivi chakula kingi ni kizuri kwa ajili yenu?
No. Do we like it?
Hapana.
Yes. Should we eat it too much? No.
Hivi tule chakula kingi kupita kiasi?
So use the good things in moderation and wisely.
Kwa hiyo tumia vitu kwa ajili ya kiasi na kwa akili.
Avoid the harmful.
Achana na vyenye madhara.
No tobacco.
Tobacco,
No marijuana.
madawa hayo ya kulevya
No khat.
na hivyo vingine pia.
No alcohol.
Kuna pombe.
Have you heard some people say alcohol is good for you?
Mmeshawahi kusikia watu wakisema kwamba pombe ni nzuri kwa ajili ya afya?
Have you heard that?
Mmeshawahi kusikia eh?
I've heard it.
Mimi nimesikia.
I'm a cardiologist.
Mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya moyo.
I'm a physician who specializes in sickness of the heart.
Ni tabibu ninayeshughulika na magonjwa ya moyo.
My brother here is a physician who specializes in sickness of the soul.
Huyu kijana naye kalimani, yeye anashughulika zaidi na magonjwa ya kiroho.
We are blended ministers.
Sisi ni watumishi tuliounganishwa na kuchakatwa vizuri.
And for a number of years, probably 40 years now,
Na kwa miaka mingi, miaka 40 sasa,
some scientists have been saying that alcohol is good for your heart.
baadhi ya wanasayansi wamedai ya kwamba pombe ni nzuri kwa ajili ya moyo wako.
And a number of us denied that.
Na wengi wetu tumeikana hilo, tumelikataa.
And some of my cardiology friends laughed at me.
Na baadhi ya marafiki zangu ambao pia ni wataalamu wa magonjwa ya moyo walimenicheka.
And I pointed out to them, if it's so bad for everything else, why would I drink it for my heart?
Sasa nikawaambia kama ni mbaya basi kwa nini ningekunywa kwa ajili ya moyo wangu?
40 years have gone by.
Miaka 40 iliyopita.
The research is strong,
Utafiti wenye nguvu
which says there is no benefit at all.
inasema hakuna faida hata moja, hata kidogo.
None. Zero to taking alcohol.
Yaani ni sufuri kunywa pombe.
None.
Hata kidogo.
Tell your young people.
Waambieni vijana wenu.
Tell your older people.
Waambieni wazee Kwamba ni uraibu, inaharibu, inaharibu moyo, inaharibu pia nani, inaathiri familia, inaathiri pia jamii, inaathiri ndoa,
It's addictive. It destroys. It damages the heart. It damages the family. It damages the society. It damages the marriage. It's responsible for many of the crimes that take place.
inaleteleza pia uhalifu unaotokea katika jamii, inaleteleza pia saratani na magonjwa ya moyo.
It causes cancer. It causes heart disease. Is this something we should take for health?
Hivi inafaa kwa ajili ya afya yako? They say no. They say no.
No. Thank you.
Hapana.
Asante, asante.
Thank you so much.
Remember, balance in life.
Kumbuka, maisha yenye uwiano.
Avoid everything harmful.
Hebu achana vitu vyenye madhara.
And use those things which are good.
Tumia vile vilivyo vyema.
Integrity.
Uadilifu.
Integrity. What is that word?
Uadilifu.
Uadilifu.
Yes.
Uadilifu. Integrity.
Uadilifu.
Be honest.
Kuwa mwaminifu.
And that is very important when you teach anything,
Na ni muhimu sana unapofundisha kitu chochote,
but especially when you teach health.
hasa unapofundisha afya.
Tell the truth.
Fundisha ukweli, sema ukweli.
We're just coming out of a pandemic.
Tumetoka tu kwenye ugonjwa wa uviko 19.
7 million people died in the pandemic.
Watu milioni 7 wamepoteza maisha yao.
That's a lot of people.
Ni watu wengi sana.
And people were saying, don't take the vaccine.
Na watu wanasema usichukue chanjo.
People were saying the vaccine is the mark of the beast.
Watu wanasema kwamba chanjo ni alama ya mnyama.
What lies have been said?
Hivi tumekuwa waongo kiasi gani?
The mark of the beast
Alama ya mnyama
is not a vaccination.
sio kupigwa chanjo.
The mark of the beast is loyalty to a false belief.
Alama ya mnyama ni kutii imani zilizopotoka au mfumo wa kidini uliopotoka.
Are we together?
Vitu tupo pamoja mpaka hapo?
Are we together?
Jamani, tupo pamoja.
Let's not confuse ourselves.
Naomba tusijichanganye.
Each one has their own choices.
Kila mtu ana uchaguzi wake.
But let's not mingle and mix theology
Lakini tusichanganye theolojia
with a public health disaster.
na janga la kiafya la jamii.
Are we going to see these signs towards the end?
Je, hatutaona hizi ishara katika nyakati hizi za mwisho?
Are we?
Hivi si tunaona hizi ishara jamani?
Yes, of course we will.
Naam, tutaziona, tunaendelea kuziona.
We're going to see wars, rumors of wars, pestilences,
Tutaona tetesi za vita, vita,
pandemics.
magonjwa, mlipuko wa magonjwa.
But let's not fall into the devil's trap
Naomba tusiangukie kwenye mtego wa shetani
of making a public health issue
kufanya jambo la afya ya jamii
into an issue of eschatology,
kuwa katika swala kulihusianisha na mambo ya mwisho.
meaning let's not confuse ourselves.
Naomba tusijichanganye wenyewe.
Integrity.
Uadilifu.
Don't force people to eat what you feel they should eat.
Usiwalazimishe watu kutokula kile unachokula wewe.
Teach them what is good.
Wafundishe kilicho chema.
Teach them what is healthy.
Kuwafundishe kilicho na afya.
Teach them what is shown to be the best.
Wafundishe kilicho bora zaidi.
But do not judge each other by your own standards.
Lakini msihukumiane kwa viwango vyenu vya wenyewe.
Integrity.
Uadilifu.
Optimism.
Kuwa na mtazamo chanya.
Do we have a hope?
Je, tuna tumaini?
We have a hope.
Tuna matumaini, si ndio jamani?
Amen.
Amina.
Do we have reason to be happy?
Je, tuna sababu ya kuwa na furaha?
We do.
Naam.
Do we have reasons to be sad?
Tuna sababu za kuhuzunika?
Yes, there's sickness, death, there's dying.
Ndiyo, kuna magonjwa na vifo.
But in the midst of that, we have a hope.
Lakini katikati ya yote hayo tunatumaini.
Christians who are optimistic
Wakristo wenye mtazamo chanya wana afya nzuri ya kimwili, wana afya nzuri ya akili, wana afya nzuri ya kihisia, wana mahusiano mazuri.
have better physical health, better mental health, better emotional health, better relationships. So why not rather be happy?
Kwa nini usiwe na furaha?
There was a song
Kulikuwa na wimbo
about 30 years ago now.
miaka 30 iliyopita.
A man called Bobby McFerrin.
Jina lake ni huyo.
He wrote this song.
Aliandika wimbo huu.
Don't worry,
Usiwe na wasiwasi, uwe na furaha.
be happy. Do you know the song, Don't Worry, Be Happy?
Mnamsha kusikia wimbo unaosema usihuzunike, furahi?
It's not one we sing in church.
Sio wimbo ambao tunaimba wakati tukiwa kanisani.
But we read it in the Bible.
Lakini tunasoma hizo habari kwenye Biblia.
Cast your burdens upon him,
Jitwike fadhaa zako zote kwake, maana hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
for he cares for you. Cast your burdens on him.
Mkabidhi mizigo yako, anajishughulisha sana kwa mambo yako.
He cares for you. Nutrition.
Lishe.
You've had some excellent talks on nutrition.
Nimekuwa na masomo mazuri juu ya lishe.
I don't need to talk much more about it.
Sitazungumzia tena,
But what I want to do, I want to remind you that the best diet is
lakini ninachotaka kufanya, nataka niwaambie kwamba mlo mzuri na bora
a balanced vegetarian diet.
ni mlo ambao unatokana na mimea.
Balanced mean has all the food groups.
Yaani uwiano ina maana ni balance na maana ya uwiano wa vyakula vyote katika makundi mbalimbali.
That's what we recommend.
Ndicho tunachopendekeza.
We also recommend you get what is best for you in the area where you live.
Tunapendekeza pia mle kile kinachopatikana katika mazingira mnamoishi.
And that may be different for each of us.
Inaweza ikawa ni tofauti kwa kila mmoja wetu.
Bear in mind
Kumbuka
that the evidence and the science tell us
kwamba ushahidi na sayansi vinatuambia
that the best diet
kwamba mlo bora
has the majority of plant food in it.
una asilimia kubwa ya vyakula vinavyotokana na mimea ndani yake.
Fruits, nuts, vegetables, grains, cereals,
Nafaka, matunda, barani hii na kunde kunde,
and dairy in small quantities,
labda matumizi kidogo ya maziwa na mayai,
which provides essential nutrients
ambavyo vinatoa virutubisho muhimu sana,
like vitamin B12.
hasa vitamini B12.
And we're going to finish now where we started.
Sasa tunakwenda kuanzia mahali kumalizia kule tulipoanzia.
Towards the end, I want you to each come and meet this beautiful couple here.
Ninaomba baadaye tuje tuonane na hawa watu wawili hapa wa pekee sana.
What a beautiful example of social support.
Ni mfano mzuri kiasi gani wa kutegemezana kijamii.
It's touched my heart.
Imegusa sana moyo wangu.
It'll touch yours.
Itagusa pia moyo wako.
We are here to walk together the road to the kingdom.
Tupo hapa kutembea pamoja katika barabara inayoelekea katika ufalme wa Mungu.
To take each other's hand.
Kushika mkono wa kila mtu.
To walk together.
Kutembea pamoja.
Don't fall.
Usianguke.
So that we can support each other
Ili tuweze kutegemezana
into the kingdom.
kuelekea katika ufalme.
White,
Kwa nini?
black,
Kama ungekuwa hata ni mweupe, mweusi, mwekundu, au kike, kiume au Myunani, mataifa, Myahudi,
male, female, Greek, Gentile, Jew, it doesn't matter.
haijalishi.
Put aside the divisions.
Weka mbali hizo tofauti zote.
Put aside what divides us.
Weka mbali tofauti zetu na migawanyiko yetu.
Take hold of each other
Shikamaneni
and the hand of Jesus.
na mkono wa Yesu.
That you can have life and have it to the fullest.
Ili muishi maisha makamilifu.
Celebrations.
Sherehe.
Dr. Fasaha and Dr. Cabela are going to be working to get this program into Kiswahili.
Na Dr. Fesaha na mwenzake watahakikisha kwamba haya masomo yanatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
I wanted to show you the films, I wanted to show you the slides,
Nataka niwaonyeshe picha za mnato,
but I will send it to them.
lakini nitawatumia.
We will work by God's grace to get it for you in your vernacular, your language.
Kwa neema ya Mungu tutafanya juu chini ili hivi vitu vitafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili.
Take hold of the principles.
Na hizi kanuni pia za afya ziishi, na kwa neema yake shiriki, ishi maisha katika ukamilifu wake.
Live them. And by His grace, share them and live life to the fullest. Gracious Father,
Baba mwenye neema,
please bless the time we've shared.
tafadhali bariki muda tulioshiriki.
Remove the individuals who have been speaking
Waondoe hawa wawezeshaji,
and imprint in the minds of each one
weka alama katika akili ya kila mmoja
the beauty and face of Jesus,
uzuri wa uso wa Yesu
who has invited us to have life
ambaye ametualika tuwe na maisha kamili na kuishi maisha katika ukamilifu wake.
and have it to the full. We believe, help our unbelief,
Tuna imani, nami pia ninaamini,
keep us faithful, we pray.
na tunaomba utuweke kufanye kuwa waaminifu. Tunaomba haya machache,
That our lives may be lives of celebrations in you,
na maisha yetu yakawe ni maisha ya kusherehekea,
following your instruction and your counsel
tukizingatia maelekezo yako
and serving you.
na kukutumikia katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amina.